Kama kaa fresh, niambie.
Fresh inakuwaje? Hebu tuambie sasa, unaitwa nani na unatokea maeneo gani hapa visiwani Zanzibar au Tanzania kwa jumla?
Mimi naitwa Sharifa Ahmad Masud, natokea Daraja Bovu.
Tuambie sasa kitu gani kimekusukuma kwa kufika mahali hapa katika kushuhudia tamasha hili la Zuchu?
Kilichonivutia kabisa kwanza ukiangalia Zuchu anarudisha shukrani nyumbani, ushona. Kwa hiyo yani kimenivutia sana ni kuja sehemu hii hapa kumwangalia.
Tuambie sasa mafanikio ya Zuchu, unadhani sana sana yamechagizwa na kitu gani kwa haraka haraka, lakini pia utuambie kitu gani ambacho Zuchu anaweza kafanya ili kuendelea kupiga hatua zaidi.
Ukimwangalia Zuchu kama Zuchu, kilichomsababisha ni kufika mbele WCB. Si umeona? Diamond ukimwangalia katoa vipaji tofauti tofauti, katoa hatua kubwa. Ukiangalia kama Harmonize, Rich Mavoko, Rayvanny, Mbosso, Lava Lava. Umeona? Sasa Zuchu tukimwangalia kama Zuchu bado miezi, yani yupo miezi kidogo sana, lakini mafanikio yake unayaona. Yani kufikia hadi mpaka kufananishwa na Nandy. Huo ni mafanikio hapo bado. Uhakika ni tunamuona mbali. Mimi naona ile, lakini kitu kimoja, ukimwangalia Zuchu kama Zuchu mpaka sasa hivi tukiangalia hatuna post tuliona kama ametambulisha shemegi nini, inaonyesha kama wanaume wa Dar wamemshinda. Kama vipi arudi nyumbani tu. Si tunamsubiria kwa sana, niamini.
Kwa maana kwamba unasema wanaume wa Dar.
Wanaume wa Dar wamemshinda Zuchu. Wewe unaonaje?
Unajua wamemshindwa, je, kama ni yeye mipango yake bado anaona haina haja ya kuwa na mtu sasa hivi?
Wanaume wa Dar wamemshinda kwa sababu gani? Zuchu matamanio anayo, na Zuchu anatamani, na Zuchu anapenda, na Zuchu ana moyo. Haiwezekani kwa mpaka sasa hivi kuwa mipango hakuna. Wanaume wa Dar wamemshinda, arudi nyumbani.
Kwa hiyo unadhani kuja nyumbani kunaweza kumpatia mtu?
Ndio.
Wazanzibari amcheki.
Kama
Wazanzibari amtaki utani kabisa.
Hataki utani, kama vipi aje tu yani. Yeye mwenyewe. Amini.
Pamoja mwanangu, umetisha.
Pamoja.